Sasa kwenye somo letu la leo, mtoto wa dawa. Mtoto wa dawa sio mtoto wa metakefrin, sio mtoto wa Panado, ni mtoto aliyepatikana kupitia mganga wa kienyeji. Kuna aina nyingi za hao watoto wa dawa. Mimi katika kujifunza nilijifunza aina 11, lakini ziko nyingine nyingi. Mimi mwalimu aliyenifundisha, walimu walionifundisha walinifundisha njia 11, lakini ziko zaidi ya hizo. Sasa nitakuelezea moja wapo hii ambayo napenda watu wengi wawe wanaijua hii. Ni mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Kwanza ukifika, cha kwanza anaangalia kwa nini huna mtoto. Sasa basi, akifika kule mganga, cha kwanza anaangalia unahitaji nini katika kutaka mtoto. Sawa, unahitaji mtoto, unahitaji namna gani? Huzai kabisa. Mwingine ndiyo yule ambaye amekaa kwenye ndoa muda mrefu hajapata mtoto. Sasa kama hajapata mtoto kabisa, anaangalia tatizo liko wapi, sababu tatizo linaweza likawa kwa huyo aliyekuja au kwa yule aliyebaki. Pia inawezekana, si ndivyo eh? Inawezekana yule aliyebaki nyumbani ndio mwenye tatizo, huyu aliyekuja hana tatizo. Kwa hiyo mganga ambaye amesomea haya huwa anaangalia nini tatizo, tatizo limeanza wapi. Akishagundua kuna tatizo hapa, hazai kwa sababu ana tatizo, anadili sasa na huyu. Anaangalia, je, nikitumia dawa hii na hii na hii atapata mtoto? Unakuta mwingine haiwezekani, bado haiwezekani. Hata vipimo vya kibiolojia vinasema haiwezekani. Lakini ikiwa ni tatizo yule aliyebaki, huyu amekuja hana tatizo, mganga anachokifanya yeye ndio anachukua zamu. Anachukua zamu ya mzee. Anaweza akamwambia uwe unakuja kuchukua dawa kwa muda wa wiki moja hivi, wanaendelea na ya kwao, tayari mtu anapata alichohitaji. Si shida ni mtoto. Mtu anasema tu shida ni mtoto, ametoka wapi? Potelea mbali, siangalii sana, lakini ni mtoto. Hello? Sasa ikiwa shida unayo huwezi kupata, anakutafutia namna ambayo atakupandikizia mtoto feki. Mtoto, kwa sababu anajua wewe huwezi kubeba mimba kwa nguvu yako wewe na mmeo, anakutengenezea kutoka nje yako. Anachokifanya, atakuagiza vitu kadhaa vifuatavyo. Atakuagiza uje na kuku wawili, dume na jike. Dume la kuku mnalihitaje? Jogoo. Na jike la kuku mnalihitaje? Tetea. Haya, tetea na jogoo. Wengine wanaita koo na nini? Koo ni jike ni dume? Jike. Wengine wanaita koo na jimbi. Koo na jimbi. Hii Kiswahili cha jimbi kinatumika zaidi kule visiwani. Wanatumia jimbi. Na nadhani hata Biblia imeandika. Kabla jimbi hajawika tanikana mara tatu. Hata Biblia imetumia jimbi, imetumika. Sasa atakuagiza hao kuku wawili, atakuagiza na shuka nyeupe kabisa isiyo na doa. Lakini wengine wanaagiza sanda badala ya shuka nyeupe, anaagiza sanda kabisa. Lakini atakuagiza na chungu kipya. Tunafahamu chungu, Sufuria ya udongo. Chungu kipya kabisa. Mwingine sio mwingine, atakuagiza kingine. Atakachokuagiza, ataagiza chumvi. Chumvi itakuwepo. Ataagiza mafuta ya kupikia. Hello?
Hello. Kwa hiyo sasa vingine vilivyobaki inategemea na mganga mwenyewe alijifunza wapi, alijifunza kwa nani. Wengine wanaagiza vitu vingi zaidi, wengine wanaagiza hivyo tu nilivyotaja. Wengine wanaingiza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ni inategemea na mganga mwenyewe. Kwa hiyo akishakuagiza hivyo vitu vya msingi utakuja navyo. Pengine huwezi kuvinunua hapo hapo. Kama una uwezo anakuambia nenda tu madukani ukanunue. Nenda sokoni kalete hao kuku sasa hivi ili tuendelee. Kama huwezi sasa hivi, pengine muda umekwenda au huna hela ya kununua hivyo, utaondoka urudi siku nyingine. Ukisharudi na hivyo vifaa, anachinja lile jike, ile koo au mtetea, anachinja, anamwaga damu kwenye chungu. Akishaimimina damu kwenye chungu, anakuchanja chale. Mwingine anakuchanja chale kabisa, mwingine kuna safari mnaenda mkirudi ndio anakuchanja chale. Inategemea pia na mganga mwenyewe. Sasa wakati akifanya dawa zake, vile vyote vilivyotumika anaviweka hapo. Wakati mimi mwalimu wangu ananifundisha, ananifunza hiyo, tulikuwa hatuagizi wembe. Lakini baadaye niliona waganga wengine wanaanza kuagiza na wembe. Uje na wembe wako, anakuambia njoo na wembe wako kwa sababu magonjwa mengi. Lakini wakati najifunza mimi, hayo magonjwa yaliyokuwa yanaogopewa hayakuwepo. Hayakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa wembe mmoja tu mnachanjwa wote. Wote. Nakula wembe. Chanja wembe wote. Unaweza ukapangwa wateja kama 30 hivi. Napangwa kwa mafungu. Wanaotaka mtoto huku. Mmeshatoa kila kitu, kila kitu, kaa huku. Alafu unachanja wa kwanza ti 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 ti, pita huku. Mwingine ti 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 ti, pita huku. Haraka haraka. Mtu anakuwa mzoefu na kazi yake, cha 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 cha. Kuna kipindi nilizoea mikono ikawa miepesi, naweza kuchanja na mikono hata yote miwili, huku wembe huku wembe, na kupiga tu ta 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 ta. Huku napiga story. Na sikosei hesabu ya chale, sizidishi wala sipunguzi, idadi zile zile. Kihesabu chale zinalingana wote waliochanjwa. Pa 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 pa. Wembe unachanja mpaka unaisha makali. Ukiisha makali, naagiza kijinga cha moto. Lete moto, kinakuja kijinga cha moto. Nachukua matambara hivi na kamata ule wembe vizuri, au kipande cha box, naweka kwenye moto hivi, kwenye kijinga cha moto tip, naweka yale makali hivi. Nikitoa hivi, wembe ukiwa wa moto utaingia tu. Si ni wa moto, makali yaliisha. Yani umechanja watu mpaka makali yanaisha. Wewe fikiria makali yanaisha kwenye miili ya watu. Watu wana tabu. Halo. Halo. Kuna kipindi mimi ofisini kwangu pale Tanga nilikuwa napata wateja 200, 300, 400 kwa siku. Wanakuja hao wote kwa siku moja. Sasa unawahudumiaje wote? Nikusikiliza tu haraka haraka, ti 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 ti, tuambia ukitaka nikusikilize zaidi lipia. Sababu kuna wengine wanasubiri huko. Kwa shetani kuna shida sana. Yaani kwa Yesu kuna raha ya ajabu kweli. Amen. Kwa Yesu kuna raha ya ajabu. Akishachanjwa huyu mama, vifaa vyote vilivyotumika katika ule uganga wote vinatupiwa kwenye chungu kile mnadamu mle. Alafu naambiwa twende. Inaanza safari. Unapelekwa kwenye mto unaopitisha maji mwaka mzima, mto ambao haukauki maji. Yaani huo mto unaweza ukawa unapungua na kuongezeka kutokana na misimu. Msimu wa mvua maji yanajaa, mvua ikitoweka yanapungua, lakini sio kuisha. Sijui kwa hapa tunaupata wapi mto wa namna hiyo? Tunaupata wapi kwa hapa? Igombe. Mto Igombe. Ehe, kwa hiyo unaenda hapo, haukauki kabisa. Unapungua tu, si ndivyo? Basi anakwenda hapo.
Sasa wateja wote wenye tatizo hilo la mtoto waliotibiwa hivyo wanaweza kwenda kwa mfungu. Kama ni mmoja atakwenda naye huyo huyo mmoja, kama ni wengi wataenda wote kwa pamoja. Lakini kila mmoja ana kuku wake, ana jogoo lake ameshika. Fika pale anatafuta sehemu yenye mawe ambayo kuna mawe, na anatafuta sehemu ambayo kuna jiwe lililozungukwa na maji pande zote, lakini lisiwe mbali na nchi kavu, ili kufanya mawasiliano yawe ya karibu kati ya mgonjwa na daktari wake. Akishapanga pale, anakufunika shuka ile nyeupe au sanda, inategemea na mganga nilisema, anaweza kaagiza sanda au shuka nyeupe. Atachukua yule kuku jogoo, yule jike alishachinjwa kule na damu yake iko kwenye chungu. Anachukua ile jogoo, unawashwa moto, unawekwa ubani mwingi, kuna maneno anayasema pale. Anazungusha yule kuku, anazungusha. Sintayasema kwa sababu haki zote zimehifadhiwa. Kuna wengine ni watundu hapo, naweza kajaribu maneno haya, sintayasema kwa sababu ya haki zimehifadhiwa. We nakuamini sana, isipokuwa huyo jirani yako huyo. Huyo simuamini. Huyo jirani yako simuamini. We mwambie tu jirani yako, bwana, mimi ananiamini ila wewe. Wewe tu ndio uaminiwi. Halo. Mwambie tu mimi ananiamini lakini wewe hakuamini. Sasa haki zote zimehifadhiwa. Sasa anazungusha ile jogoo, kuna maneno anayasema, anayatamka haraka haraka. Alafu anamrusha yule kuku. Anamrushia kichwani kwako wewe uliyeenda kutaka mtoto. Anarusha hivi. Wakati umejifunika shuka nyeupe, kuku anatua kichwani. Sasa yule kuku akitua kwingineko na sio kichwani, dawa imeharibika. Na hela uliotoa imeondoka, lakini dawa imeishia hapo. Anakwambia nenda, utakuja siku nyingine tubadilishe tiba. Sio kwamba atakurudishia hela, hiyo hairudi. Anakwambia nishafanya kazi, hata kuku wako uendi naye, analiwa hapo. Halo. Lakini akitua kwenye kichwa, mganga anasema safi, tunaweza kuendelea. Maanake kipimo cha dawa inakubali au inakataa ni kuku atakayerushwa. Kazi yote aliyoifanya ataipima kwa yule jogoo anayemrusha kichwani, kwamba imekubali au imekataa. Kipimo ni huyo jogoo. Akitua kwenye bega, ametua mgongoni, kifuani, dawa imeharibika, anatakiwa atue kichwani. Alafu anatulia. We jogoo wa kienyeji ukamrusha kichwani kwa mtu na atue pale, si kawaida, inakuwa ni nguvu fulani hivi ya kipepo. Anapozungushwa hivi, yule jogoo analewa. Kuna yale maneno na ule ubani anaovuta, analewa. Sio analewa kibinadamu, analewa kiroho. Kuna nguvu ya kiroho inamuingia, anakuwa sio kuku wa kawaida tena, anakuwa kuna roho imemvaa. Kwa hiyo ukimrusha hakosei, anatua kichwani na aondoki, anang'ang'ana hapo hapo. Wakati huo umejifunika shuka, nasikia tu kuku ametua kichwani. Baada ya hapo anamtuma yule mganga, hagusi yale maji, akigusa ameharibu na yeye. Anatakiwa arudi akiwa mkavu hivyo hivyo. Anamtuma kijana wake, chinja huyo jogoo. Kijana huyo anaenda kushika kichwa cha jogoo na kumchinja yule jogoo bila kuondoka pale alipotua. Yaani anachinjwa na maumivu yote ya kisu, anabaki pale pale, anamuinamishia hapo. Damu inamwagikia pale kwenye kichwa, wakati huo umejifunika, inamwagikia pale. Hayo yote yanafanywa na mganga, inamwagika ile damu kwa sababu bado ni mbichi, inapenya kwenye ile shuka au ile sanda, inapenya ile damu, inaingia kwenye nywele au mpaka kwenye kichwa, inapenya ile damu. Ni mbichi, ni damu ya kawaida, ni damu ya kawaida, lakini ya kuku mwenye mapepo. Halo? Ni kuku mwenye mapepo. Sasa ikishaisha ile damu, Imetoka imeisha, manake kuku amekufa. Anamchukua ile kuku anamrushia pembeni huko, anaendelea kupapatika na kata roho. Alafu huyu mjakazi, huyu mpambe wa mganga anatoa ile shuka, anaanza kuifua kwenye yale maji ya mto, anafua. Wakati anafua, huyu mganga kuna maneno anayasema. Kuna maneno anayasema ya kiganga, lakini kuna maneno mengine ya kawaida anayasema. Anasema hivi: mto huu unatoa maji yake milimani, kwenye chemchemi za milimani, na kupeleka baharini au kupeleka ziwani. Inategemea huo mto unapeleka maji wapi. Kama anatakiwa awe na uhakika ni ziwani au baharini. Anasema mto huu unatoa maji yake kwenye chemchemi za milima na kupeleka ziwani. Haya maji yanavyokwenda, hakuna siku yatatoka ziwani kwenda kwenye chemchemi za milima. Maji haya yanapopita, yanapita na matatizo yako ya uzazi wewe mama, yanayapeleka ziwani. Siku haya maji yakitoka ziwani yakarudi yakarudisha maji kwenye chemchemi za milima, matatizo yako we mama yakurudie. Akiwa anamaanisha kwamba tatizo limesombwa na yale maji na maji hayatarudi kulirudisha tatizo lako. Ndiyo maana ya mganga anatamka maneno hayo, akiwa na maana kwamba tatizo la uzazi limeisha, na ni kweli limeishia hapo, ila sasa kinachokuja ndio tatizo, tofauti kile kinacholetwa. Ni kweli tatizo limeisha, ni kweli unaenda kupata mtoto, lakini ni mtoto gani anakuja? Nisikilize vizuri. Huyu mama anarudi, bado kazi haijaisha, tiba haijaisha bado, anakurudisha kwenye ofisi yake. Ukifika kwenye ofisi kuna mambo ya kumalizia pale. Anachukua kichwa cha jogoo yule, anatumbukiza kwenye chungu na madawadawa mengine, alafu unakokwa moto. Kuna mafuta mle ya kupikia, chumvi iko mle, unakokwa moto mkubwa, anaanza kukaanga vilivyomo mle ndani, anakaanga na mafuta, moto unawaka, mafuta yanachemka, vinaungua. Moto ukizidi, unakuta moto wakati mwingine moto unaruka, unarukia ndani ya chungu, vitu vinaendelea kuungua, vinaendelea kuungua. Lengo ni kuunguza kabisa vilivyoko ndani ya chungu, na vinaungua tiki tiki. Alafu akishajiridhisha kuwa vimeungua, vimekuwa vumbi jeusi, anatoa sasa, anaita mmoja mmoja, anakuita wewe mwenye tatizo. Sasa mwingine alishachanja, hachanji tena. Mwingine hakuchanja, sasa ndio anachanja. Kuna chanjo ya chale mbili mbili kutoka kila sehemu. Anachanja kwenye miguu, anachanja hapa mbili. Mwingine anaanzia miguuni, anachanja huku mbili na huku mbili. Mwingine anaanzia kichwani, anachanja huku mbili na huku chale mbili. Anashuka chini, anachanja hapa kwenye bega, hapa chini hapa bega, kama unaenda mgongoni, anachanja mbili na upande huu mbili, anashuka chini. Haijalishi wewe ni mheshimiwa, una hadhi gani kwenye jamii, una watoto, una mume, una nini, haijalishi umri. Yeye anachanja tu mbili huku mbili huku, anashuka chini, anachanja huku kwenye kiuno, hapa mbili na hapa mbili. Haijalishi we ni nani. Yaani shetani anaga adabu. Hapa mtu akidondoka mapepo akitanua miguu watu wanamuwai, wanafunga kanga. Kule hamna. Utajiachia mwenyewe na watu wanakuangalia hivi. Chanja huku mbili na huku mbili. Anashuka chini, anachanja kwenye mapaja, paja hili chale mbili na paja hili chale mbili. Na mwalimu aliyenifundisha amenifundisha mpaka namna ya kuchanja. Anasema kwenye mapaja unatakiwa uwe makini kwenye kuchanja. Usichanje ovyo ovyo. Unatakiwa uchanje chale, paja hili chale mbili na paja hili chale mbili. Inatakiwa hizo chale zinachanjwa mahali ambapo Huyu mtu akitembea zitakuwa zinagusana. Inawezekana ni hapa, nafikiri ni maeneo haya hivi. Nafikiri ni maeneo haya. Yaani mtu akitembea ziwe zinagusana hizo chale, ndio mahali zinakochanjiwa. Sasa angalia, mimi nilijifunza uganga nikiwa mtoto mdogo sana. Mwanzoni nilikuwa naogopa, mwalimu anasema hamna haja kuogopa. Ye mwenyewe kama haogopi, wewe unaogopa nini? Unachanja bila kujali huyu ni mheshimiwa kiasi gani. Hiyo haijalishi. Haijalishi yeye huyu mama ni nani, ana heshima kiasi gani katika jamii, haijalishi. Haijalishi ni askofu au ni waziri. Haijalishi ni mkuu wa mkoa au ni mtu anayeheshimika katika jamii inayomzunguka au ni mke wa chifu. Haijalishi, anachanjwa. Huyu mtu anashuka tena, anachanja kwenye mguu huku mbili na huku mbili, na mguu huu mwingine hali kadhalika. Akishamaliza hizo chale, anachukua lile vumbi jeusi anakuwa anapaka mle kwenye zile chale. Wakati zinatoa damu anaminya hivi, anapaka, anapaka. Zinawasha kidogo kwa sababu kuna madawa mle ni makali, alafu kuna chumvi pia mle. Kwa hiyo unasikia tu kanawasha washa. Sasa wakati mimi ni mdogo, nilikuwa wakati mwingine ni burudani. Kuna mwingine ukichanja anacheza kabisa ngoma. Ai, oi, oh, ai, ah, ai, oh. Mwingine anatulia tu, unapiga tu pe, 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 pe. Yeye ametulia. Mwingine anaburudisha kabisa. Ai, wa, oi, mama, hey, oh, tume, hey, aje, ai. Kwangu mimi ilikuwa ni kaburudani. Shetani huwa anaga adabu. Kwa hiyo yani wala usimhurumie, ukimpatia kwenye kona minya hivyo hivyo. Minya mpaka kucha zinyofoke na minyia hapo. Usiache. Anaga adabu. Kwa hiyo mtu atachanjwa, atapakwa ile dawa, akimaliza anaambiwa njoo ofisini sasa. Ganga anamwambia kaa hapa, anamwekea kiti kidogo anakaa. Ganga anasimama nyuma yake, jifunike na shuka. Ile shuka ile iliyotumika tangu kule tayari ilishafuliwa, ile damu haipo, unafunikwa tena. Alafu inachukuliwa chetezo ya ubani. Chetezo inawekwa moto, ubani unaweka kwa chini, mtu anafunikia hivi, anajifukiza. Kwa ile moshi unampiga hivi. Sasa wakati huo unampiga moshi, mganga amesimama kwenye mgongo hivi, alafu ameinamia hivi, amemuinamia hivi. Wote mmeangalia huko. We mama unahitaji mtoto, unakaa, unatazama huko, unakaa kwenye kiti. Mganga anakuwa amesimama, amekuinamia hivi. Alafu kuna maneno anayasema. Kuna maneno anayasema. Hayo maneno anayasema yanaliita jini fulani lije likusaidie kupata mtoto. Ni maneno ambayo analiita jini likusaidie kupata mtoto, kwa sababu tumbo lako haliwezi kubeba tena. Sasa akipiga hiyo, hata kama mtu amekata kizazi, mirija ya uzazi imekatwa, yule mtoto atakaa popote tu, kwa sababu sio mwanadamu, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Maana yake ile jini litafanya kila mbinu lilete mtoto na limuweke. Halo. Mganga anatamka maneno. Kuna maneno anayatamka haraka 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 haraka. Anasema Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan. Anaenda haraka haraka, anatakiwa aende haraka kwa spidi. Asitafute tafute maneno. Anayatamka hayo maneno kwa haraka haraka. Sasa kwa kawaida mganga wa kienyeji ana eneo la utawala. Eneo lake inategemea na nguvu alionayo. Mwingine anatawala mita 100.
Duara la mita 100, mita 100 kutoka pale alipo kwenda upande wowote, mita 100. Mwingine mita 150, 200 na kuendelea na kuendelea, mwingine kilomita 1, mwingine kilomita 1.5, kilomita 2 mpaka kilomita 5. Mtu anatawala, inategemea na nguvu zake, inategemea na nguvu alionayo. Sasa lile eneo linaloitwa eneo la huyo mganga la utawala, yeye anapokuwa anaongea yale maneno, hilo eneo lote analiona. Hata kama yuko chumbani, eneo la mita 100 analiona lote. Eneo la kilomita 1, kilomita 2, 3, lote analiona duara ile. Wakati anasema hivyo, lile eneo lote ni kama amelitawala hivi, ni kama ameliatamia, analiona lote, na chochote kinachoingia anakiona. Sasa wakati akisema maneno hayo, analiita jini fulani kutoka mahali, kutoka kuzimu, lije lisaidie huyu mama kupata mtoto. Maneno haya ni ya kawaida tu. Kwa Kiswahili haya maneno ni kusema, Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema, maana wewe ndiye usikiaye maombi. Hivyo tu. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu dua. Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema, maana wewe ndiye usikiaye maombi. Kitakachokubabaisha ni lugha tu. Lugha tu ndio itakubabaisha. Lakini anasema Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema, maana wewe ndiye usikiaye maombi. Maneno mazuri tu, lakini kwa sababu yana maandalizi na uvuvio wa kishetani, yanabadilika kuwa mabaya. Maana yangu ni kwamba, au maana yake ni kwamba, au ni kusema kwamba haijalishi umetamka maneno mazuri kiasi gani, lakini inajalisha aliyetamka ni nani, amefanya maandalizi yapi. Kuna watu ukiwasikia wanaomba, wana maneno matamu kweli, yanakushawishi kumsikiliza anapoomba. Yaani unashawishika kumsikiliza, yaani unashawishika kumsikiliza anapoomba na unatamani aendelee kuomba. Lakini kipimo cha maombi bora sio maneno aliyoyatamka, bali nani aliyeyatamka, alifanya maandalizi gani. Halo? Maneno yale ya atakayetamka mtumishi wa Mungu, mwenye nguvu ya Mungu, mtakatifu, ambaye Mungu anajua huyu ni mtoto wangu, ni yale yale ambayo wewe unaweza ukayaiga, ukayarekodi, ukaiga vile vile, lakini yakaleta matokeo tofauti, kwa sababu ni nani aliyesema, alikuwa na maandalizi gani. Kwa hiyo haya maneno anayeyatumia ni mganga akiwa amefanya maandalizi ya kishetani yote mpaka pale alipofikia. Ni maneno yale yale ambayo wewe usiye mganga, wewe mwana wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu unaenda mbinguni, unaweza ukayatumia na yakaleta matokeo ya kimungu. Kwani huwezi kusema Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema, maana wewe ndiye usikiaye maombi? Si ni maombi ya kawaida? Si unaweza ukayaomba hata wewe? Si unaweza ukasema Mungu wangu nipe kutoka kwako mtoto, sio mtoto tu maadamu mtoto, mtoto mwema. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye unayesikia maombi. Maana naamini utayasikia na haya, naamini umeyasikia na haya. Ni maneno mazuri, lakini yakiwa na maandalizi fulani yanabadilika kuwa roho. Maana yake maombi unayoyaomba yanamleta nani kuyajibu? Huyu mganga maandalizi aliyoyaandaa yanaleta jini kujibu. Halo? Sasa basi, huyu mganga akishasema maneno hayo na lile eneo aliloliatamia analiona, yuko makini, anaongea haraka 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 haraka. Lile jini linakotoka huko likija likiingia tu kwenye ile ngome yake, akiingia tu kwenye ile eneo, yani kwenye wigo, kwenye mpaka wa ile eneo analolimiliki, akiingia tu lile jini, huyu mganga anajua Kuwa limeingia ili jini, anaacha mara moja kutamka yale maneno. Anatamka ghafla, anasitisha, haendelei. Lakini neno linatakiwa liwe limeisha. Hii dua inatakiwa iwe imeisha. Manake kama alikuwa ameanza anatakiwa amalizie alafu aishie hapo. Ndiyo sababu ya kuongea haraka haraka. Sababu ya kuongea haraka haraka dua hii ni kwa sababu ukienda taratibu taratibu linaweza likawa limeingia alafu likatembea likakukuta wewe hujamaliza. Namkuta mganga bado anaendelea na haya maneno. Maana yake lile jini likija likakuta mganga hajamaliza maneno yake, anaendelea. Badala ya mteja kubeba ujauzito, ujauzito atabeba mganga. Hizo ndio changamoto za kazi. Unapomuuliza mganga changamoto zako ni zipi? Na hizo ni moja ya changamoto. Kwamba bwana, kuna mwaka fulani niliwahi kubeba mimba. Ilikuwa shughuli kuichomoa. Kuitoa ilikuwa kazi. Sababu ukienda ukiwaambia madaktari bwana nataka kuja kutoa mimba, utajiuliza mwanaume uliipataje? Tunaona ni mtihani. Kwa hiyo inabidi uichomoe kama ulivyoiingiza. Itoke kama ilivyoingia. Halo. Yesu anatupenda sana. Yesu anatupenda sana ndugu zangu. Sasa kwa hiyo anatakiwa aseme hivyo, aseme haraka haraka ili kama akiwa ameanza na lenyewe limeingia anamalizia tu haraka. Le jini likija likose. Likose aliyeyatamka hayo maneno, limkose. Ndio lengo. Na sasa basi waganga ambao nguvu zao ni ndogo, anamiliki mita 100 hivi, huwa hawachezagi huu mchezo. Anakusanya tu wateja, anawapangia tarehe, alafu anamuita mwenye nguvu kubwa, hebu njoo unipigie. Anafanya yote, alafu kipengele hiki tu anamwachia mwenye nguvu kubwa ambaye anaweza kutawala angalau kilomita 1. Ambia wewe nipigie hii. Kwa nini mimi bwana ya kwangu mwisho mita 100? Sasa mita 100 ni pale tu. Kama pale mwisho wa uwanja huu, pale mwisho ya uwanja huu. Sasa hapo likiingia, manake linatakiwa likiwa linakuja huo umemaliza kabla halijafika. Likikukuta unabeba wewe, sio mteja. Sasa likifika pale umeshamaliza, lenyewe linafuata, sauti imetokea huku. Likifika pale linakuta mganga na mteja wake yuko pale. Anaangalia kati ya huyu na huyu kuna mmoja ameniita. Kati ya huyu na huyu kuna mmoja ameniita. Ni nani? Kuna mmoja ameniita anataka mtoto. Anaangalia mganga yule amesimama kimya, na mteja naye kasimama kimya, kakaa pale kimya, amefunika hivi na ubani. Kwa hiyo anaangalia kati ya huyu na huyu nani ameniita. Anaona mganga amesimama ametulia, huyu mteja ana shuka nyeupe na ana ubani. Kwa hiyo anaamua tu kwamba huyu mwenye shuka nyeupe na ubani atakuwa ndiye aliyeniita. Kwa hiyo ile yenyewe inaingia kwenye shuka, linamwangalia kwanza. Kwa sababu yuko kiroho haonekani, anamchungulia, kumbe ni wewe. Mganga baada ya hapo ameshajiridhisha lile jini limekuja na limeshahakiki, anatengeneza dawa. Anatengeneza kombe kama lita 1 hivi, maji maji fulani, dawa ya maji maji hivi, kimiminika kimiminika. Anamkabidhi. Inaweza ikawa kwenye chupa, inaweza ikawa kwenye kibuyu, inaweza kwenye chochote kile, lakini sio chini ya lita 1, ni maji mengi mengi kidogo. Vyovyote atakavyoweza kuyabeba huyu mama. Unakabidhiwa, unaambiwa huu mzigo usiutue popote mpaka ufike chumba unacholala. Ukifika pale ndio uweke. Ukitua njiani umeharibu dawa. Kwa hiyo hata kama anasafiri mahali pa kufika kesho au kesho kutwa, atabeba, hata anapoenda kulala anakumbatia mzigo wake. Ruhusi kuweka chini. Akiwa kwenye basi labda ameweka kwenye pochi, Ile pochi anakumbatia hivi. Hata kwenye basi akisema tu ngoja nifunge kanga vizuri, akaweka hapa. Ameharibu. Anatakiwa awe nayo, abebe hivyo. Kwa hiyo pochi ile atakaa nayo, akilala alale nayo, akiwa anakula yuko nayo, akitembea anayo. Akitua awe ana uhakika hapo ni kwake. Sasa kama atatua njiani, iwe kwa makusudi kujisahau au vyovyote vile, lile jini litabaki pale. Lengo lake la kupata mtoto litakuwa limeishia hapo, hamna mtoto tena. Kwa maana nyingine anakuwa amepona kwa sababu lile jini ameliacha, lakini lengo lake lililompeleka halijatimia. Lile jini ukitua tu ule mzigo, anajua hapa ndio nyumbani. Ukiubeba yeye anabaki pale, anabaki maeneo hayo hayo, anabaki anazurulia humo. Halo. Lakini mama akienda vizuri mpaka nyumbani, akafika chumbani kwake anakolala, ndio akatua ule mzigo, akaweka mzigo wake mle chumbani, akaendelea na maisha. Le jini najua hapa ndio nyumbani, litatoka, litaenda, litatoka kwenye mlango wa nje, litaangalia mandhari ya nje, litaanza kusema aha, huyu mama wa nyumba hii ni mama yangu mimi mzazi, na mimi ni mtoto wake, ila hanioni. Kwa hivyo anahitaji mtoto atakayemuona. Insha Allah nitamsaidia kupata mdogo wangu atakayemuona. Manake lenyewe linajifanya lenyewe ndio lizaliwa la kwanza. Sasa linatafuta mdogo wake atakayeonekana, yeye aonekani. Baada ya hapo atatulia kwa muda fulani. Anaweza akatulia hata mwezi, miezi miwili, mitatu, yupo tu anatulia. Halafu anaangalia majirani na watu wa ya karibu, nani mwenye ujauzito mchanga, mimba ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, hata mitano anaweza kuchukua. Lakini kadri inavyokuwa ndogo ndivyo inavyokuwa nzuri zaidi. Sasa anachokifanya, anaenda kwa jirani yako, kwa mtu wa karibu hapo, anaenda anachomoa ujauzito kwenye tumbo lake. Mtoto kama alivyo anakuja kupachikwa kwenye tumbo lako, tap. Kazi yake imeisha. Kazi yake hapo inakuwa imeisha. Kwa sababu lengo lake ni kuletea mtoto na amekuletea. Kwa nini anakaa muda kidogo achukui hapo hapo? Kwa sababu kama ataenda kuiba mtoto wa miezi mitatu na wewe umetoka kwa mganga jana, ukienda kupimwa na madaktari wakikwambia una ujauzito wa miezi mitatu, majibu yake yatakuwa ni yapi? Ni kwamba nilipata ujauzito kabla sijaenda kwa mganga. Kwa hiyo mganga hapo hana sifa tena. Sasa ili apate sifa, kama atakuletea miezi mitatu, maana yake ni kweli miezi mitatu imefika tangu ulipoenda kwa mganga. Kama miezi miwili, basi miezi miwili imepita tangu ulipoenda kwa mganga. Au mwezi mmoja umepita tangu. Yaani anachokifanya maana yake ni kwamba anapofika anaangalia mimba gani inaingia leo, kesho, kesho kutwa au jana, juzi. Anaangalia hivyo. Alafu anaiacha ikae mwezi mmoja, miwili hivi au mitatu, ndio anaichukua. Sasa inawezekana pia katika eneo hilo hakuna ujauzito huo, hakuna mama aliyebeba mimba hivi karibuni. Kila akikaa haoni, kila akikaa haoni. Au inawezekana yupo, lakini akienda kuchomoa anashindwa. Anaenda kuchomoa inashindikana. Inawezekana mahali anakoenda kuchomoa huyo ni gwiji mkubwa kuliko mganga wako. Au inawezekana anaenda kuchomoa mtu mwenyewe anapiga majeshi. Anasema mpondwe, mpigwe na fyeka na vunja, akashindwa kuchomoa. Sasa akishindwa, kwa kawaida huyu jini hapendi kushindwa, huwa hakubali kushindwa. Anaona nilitaka kutoa pale nimeshindwa, yule ni mchawi kuliko yule mganga aliyenituma. Nataka kuchomoa hapa, huyu ni mpiga majeshi. Kwa hiyo imeshindikana. Kama imeshindikana, anasema huyu mama mimi si ndio mtoto wake? Si anioni? Lengo si anione, ngoja nijionyeshe sasa.
Yaani yeye kuja sasa kama mtoto, umuone anachokifanya, anaingia kwenye tumbo lako, anaanza kujitengenezea nyama, anavuta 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 anavuta, tumbo linakaza, linauma, linavuruga kweli kweli, vuta nyama, anajitengeneza. Yeye ni roho, anaanza kujiumbia nyama, kujiumbia mwili kupitia nyama za mwili wako. Ananyofoa pale, ananyofoa kwenye mguu, ananyofoa kwenye sikio, atanyofoa kwenye tumbo, atanyofoa kwenye mgongo, atanyofoa nyofoa kidogo kidogo, atajitengeneza mpaka anakuwa kiumbe kamili. Ukienda kumpima kwenye vipimo vya kibiolojia vinaonyesha ni binadamu aliyekamilika.